Kwanza, chama cha ODM sasa kinapania kuwasilisha mswada bungeni ili kuyadhibiti mashirika ya utafiti nchini. ODM kupitia kaimu katibu mkuu Agnes Zani imeonekana kughadhabishwa na matokeo ya utafiti wa hivi punde uliofanywa na shirika la IPSOS Synovate wakiupuuzilia mbali. ODM inashikilia msimamo kuwa kanuni na mfumo haukufuatwa. Mwanahabari Francis Mtalaki anaarifu.
Anapozikwenda chini kwa chini kinara wa Raila Odinga na vinara wenza Moses Wetangula na Kalonzo Musyoka, ndivyo utafiti wa shirika la Synovate ulifichua kuwa asilimia 33 ya Wakenya wangependa aondoke katika jukwaa la siasa. Na siku moja baadaye chama cha ODM kimejitokeza kumpiga jeki Raila Odinga.
Na kusema kweli, ijapokuwa utafiti ni muhimu, lazima tuwe na utafiti ambao unafanywa kwa njia utafiti inatakikana ufanyike.
Ni katika muktadha huu ODM inashikilia msimamo kuwa kanuni na utaratibu waliotumia kufanya utafiti si sawa. Kando na hilo, ODM inatizama utafiti huu usiokuwa na mwelekeo, kwani IPSOS haikuelezea iwapo waliotoa maoni wanatoka wapi na isitoshe katika muungano upi.
Inaonekana dhahiri shairi kwamba ilikuwa wengi zaidi walikuwa kutoka Jubilee, ambapo wengi zaidi wakitoka Jubilee hatujui ile matamshi ambayo wameyasema, waliyasema kama wenye mrengo. Utafiti huu ulijuaje kabla utafiti haujafanyika kama huyu ni kutoka Jubilee ama huyu ni kutoka CORD?
Utata wa kinara Raila Odinga kustaafu au kupokeza kijiti kwa mgombea mwenza sawia na kushuka kwa umaarufu wake, kulingana na wana ODM, ni ishara kuwa utafiti huo ulilenga upande mmoja pekee, hususan Raila Odinga.
Maswali yalivyoulizwa yalilenga upande mmoja, kujaribu kugeuza nia na maoni ya watu na haswa wa Kenya, haswa tunapoenda katika uchaguzi, kwamba kinara Raila Amolo Odinga pengine ni mzee sana ama pengine astaafu kutoka mambo ya siasa, ambayo mambo kama haya ni mambo ambayo watu wenyewe wataamua. Watu wataenda katika uchaguzi na watu wenyewe wataamua vile ambavyo watataka kupiga kura.
Ili kurekebisha hili, ODM inapania kuwasilisha mswada bungeni kudhibiti mashirika ya utafiti, hasa mfumo, utaratibu na maswali watakayokuwa wakiuliza Wakenya kabla ya kuwafikia matokeo fulani. Francis Mtalaki, KTN Leo.